Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kupata habari zote za kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi. Leo tumemtembelea ndugu yetu Mangia baada ya muda mrefu. Mangia bana, habari yako bwana?
Safi kwema, uzima upo.
Uzima upo?
Habari za mchana.
Nzuri. Ramadhani ukapiga mwenyewe mwanangu, Idi ile. Chap.
Mi kwa lazima
Ah, we kwa rezma.
ni mpaka Jumapili namaliza.
Jumapili.
Nimefunga Jumapili natimiza siku 40, ndio nakuwa Pasaka Jumapili. Sisi Wakatoliki bado tumefunga sisi.
Hongera na mfungo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Hongera na mfungo kwanza.
Asante.
Yes, bana Mangia, tumekuja kuongea mambo mawili na matatu kuhusiana na michezo. Kubwa likiwepo ni kitendo cha alichokifanya Djigui Diarra, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia tutakuja kumaliza na kiwango alichokionyesha Nickson Dickson Kibabage. Tuanze kwanza na Djigui Diarra. Unahisi Diarra alipaswa kufungiwa kwa vitendo anavyofanya?
Sababu Diarra mechi ya Mtibwa siku ya Jumamosi na kitendo kakifanya sana kitendo cha si cha ungwana, akiwa kama mchezaji mkubwa wa daraja kubwa, mchezaji kimataifa, kaonyesha kitendo kibaya sana, kilele cha matusi. Kwa kawatukana waandishi wa habari, sio waandishi wa habari wenyewe na Watanzania wote kawatukana, akiwemo mpaka rais wa nchi kawatukana, mpaka rais wa nchi akiwemo Mama Samia mwenyewe kamtukana, sababu kaonyesha kilele cha kati. Leo hii watoto akiona kile kitendo, sasa hivi watoto wetu sasa washakiona kile kitendo, watoto washajua kama kilele cha kati ni matusi. Kwani sio kitendo cha ungwana ili Diarra. Mimi kwa maoni yangu naomba afungiwe msimu mzima.
Msimu?
Sababu msimu mzima.
Kwa nini iwe msimu mzima wakati mechi ni tano tu?
Sababu katukana. Katukana.
Kwani Metacha alivyofanyaga kitendo kama kile alifungiwa mechi ngapi?
Klabu ile mwazibu klabu. Klabu ile mwazibu klabu ikamfungia kama Danga Afrika. Hakika Djigui Diarra abidi kamati ya masaa 72 abidi mwazibu mpaka juzi Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka jana ashatima masaa 72 mpaka Jumamosi tena ni siku masaa 120. Kwa hiyo mpaka leo kimya, bodi ya ligi haimwazibu Djigui Diarra. Kuna kitu anachokifanya bodi ya ligi
Kitu gani hicho?
sasa mpaka leo, mpaka kwa hiyo asiadhibiwe.
Lakini hata Selemani Mwalimu ilichukua muda kidogo.
So Selemani Mwalimu tofauti na Djigui Diarra. Selemani Mwalimu akumtukana mchezaji au akumtukana kiongozi. Selemani Mwalimu ni purushani kwenye mchezo tu, kwanza akumgusa mtu, lakini wenyewe tu upande wa pili wapiga kelele akafungiwa. Hasa kama hii ya Djigui Diarra, tukio kubwa sana kuonesha kitendo cha kidole cha kati. Kidole cha kati kina maana nyingi sana, ni tusi kubwa sana. Ndio maana kama kwa maoni yangu mimi kamtukana mpaka rais wa nchi.
Lakini jana alionekana hadharani Crown Media, msemaji na mwanahabari, afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe, na kusema kwamba nyuma ya waandishi, upande uliokuwepo waandishi kuna jukwaa. Lile jukwaa ndio lilikuwa linamzomea Djigui Diarra. Kwa kushindwa kujizuia akaamua kureact vile alivyoreact.
Si kweli, si kweli. Yeye anamtetea. Yeye mbona ana adhabu? Yeye mwenyewe. Yeye mbona kaitwa na bodi ya ligi? Kwanza ni uongozi wao kwanza. Kwanza mwenyekiti wao Eris anakaiba zaidi ya mechi 8. Mechi 8 kuingia uwanjani. Kikanuni timu itoke uwanjani ndio tuongoza. Timu ishatoka uwanjani. Kwanza marefa yakishatoka uwanjani wote. Marefa ni watu wa mwisho kutoka ndani ya pichi. Ndio mtu wale wanafanya uwanja. Ikiwa kama timu iko uwanjani, refa iko uwanjani. Si mfanya uwanja, si nani, usiku ndio uwanjani. Lakini mwenyekiti akashuka uwanjani pale uwanja wa Dodoma Jamhuri, tena kwenye pichi. Pichi wachezaji wote 22 kwa uwanjani na refa. Kwa hiyo msema rais wao mwenyewe hadi aziliwe ABC ana mechi nyingi kuja uwanjani, kuna pichi. Kwa hiyo maana kiongozi wao wenyewe ndio kiongozi ndio kamtuma atukane waandishi habari,
Kwamba kiongozi
ndio kamtuma.
Kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Didi Diarra kutukana watu.
Hersi kamtuma Kwa nini ashuke jukwani? Pale kuna meneja, kuna meneja wa timu.
Lakini kashuka kumzuia Djigui Diarra.
Kuna meneja wa timu. Kuna meneja wa timu. Meneja wa timu ndio aingia uwanjani kama ilivyoingia Otakson. Pale kumzuia Djigui Diarra, akani mbishi mpaka wachezaji mpaka kit manager mtunza vifaa. Ndio jukumu lao lile. Ipo kwenye staff bench. Kikanuni wao ndio wanahusika, sio kiongozi. Leo hii Mangungu atoke VIP aingie uwanjani. Si kweli. Si kanuni hiyo. Maana Hersi kavunja kanuni ya mchezo. Hersi na mchezaji wake kitendo cha ungwana kutokana na waandishi wa habari, ashijitetee. Kwanza kamfokea refari, kumtukana, mechi ya dabi kamfokea refari, mechi ya Mtibwa, mechi ya Prison. Yaani Diarra matukio mengi ya kujirudia. Kama niko maoni yangu unaona Djigui Diarra kaichoka Yanga.
Djigui Diarra?
Kaichoka Yanga.
Kwa anatafuta sababu ya kuondoka.
Haitaki Yanga manake. Yanga haitaki. Wao ndio wanamtaka Yanga. Yeye Yanga haitaki.
Lakini kuna njia nzuri za kuongea na kukaa chini, kuweka mikataba mezani.
Njia gani Kama zipi?
Kuweka mkataba mezani. Kuona labda kuna timu inamtaka avunje mkataba.
Wao ndio wanamng'ang'ania, yeye ndio haitaki Yanga. Ndio maana kaichoka. Lakini uongozi ndio unamng'ang'ania Yanga African. Hersi unamng'ang'ania ke yeye haitaki Yanga. Mchezaji kashachoka, mwache aende. Mtu kamchoka taa, mwache aondoke. Diarra haitaki Yanga, wao ndio wanamng'ang'ania wenyewe. Ndio maana kuanzia timu nzima viwango vinaporomoka. Ukimtoa Diarra, ukimtoa Ahmed Hussein, ukimtoa Mwenda, hao ndio kiwango bora, lakini baki wote viwango vinaporomoka.
Kwa sababu wame maintain ligi kwa muda mrefu. Ubingwa mara 4.
Wanatumika ubingwa wa kwanza 2021, 22, 23, 24, 25 wanatumika, hakuna mapumziko. Ndondo Cup wanatumika, ukija CRDB, MBC,
Ndondo Cup ndo hivi tena Ndondo Cup.
Si mechi za kirafiki.
Kwa hiyo kumbe inatakiwa kuna mechi watakiwa wapumzike.
Wacheze kikosi cha pili.
Kwa hiyo nataka kuniambia wajiamini sasa hapo.
Wewe Farid Mussa sasa unamwona uwanjani. Farid Mussa tangia aondoke Nabi. Si kacheza lini? Shua Boy
Na wote wapo kikosini.
Aziz Andabwile tangia aondoke Romain Folz mpaka leo. Na mimi nasema Romain Folz kamtoa shimoni Aziz Andabwile. Alivyo pesa zake za usajili Romain Folz kameka shimoni. Kwa maana yake viongozi wanapangia makocha fanya cheze. Na viongozi wanaua mpira Tanzania. Viongozi hao ndio maana mpira Tanzania hauwezi kuendelea. Hawezi kuendelea, utaenda shimoni. Utaenda shimoni. Ndio mpira Tanzania ndio ulivyo mpira Tanzania. Haukui, utazidi kudidimia tu. Na naibu mpira huu Daga Afrika ndio mpira Tanzania. Yanga ndio naibu mpira Tanzania. Makando mengi. Wao unaona mechi ya juzi ya dabi. Mambo kibao, mechi na Azam. Kwa kiongozi akafungiwa juzi wanachama wa Yanga. Miezi 12 ushirikina.
Mara kwanza ilikuwa ni mnyama peke yake ndo analalamika kwamba vyumba vinapuliziwa dawa. Lakini mechi ya Azam pia na wao wakalalamika kwamba vyumba vyao vinapuliziwa dawa.
Wao wanakataa. Kwani Yanga chama chake kimekosa gani? Chamazi. Chamazi.
So nasema ilikuwa shida kamera kule.
Shida sio kamera. Vitu vile vinakutwa hadharani. Matikiti ya choma sindano. Na matikiti ya pili wakuwa na nguvu mwanzo mwisho. Na timu pinzani inachoka haraka. Kwani amfunga Simba mara 6 mfululizo kwa Mkapa? Si ujanja ujanja. Lakini Zanzibar kashindwa, Zanzibar. Zanzibar kashindwa kwa kutoka ujanja wao. Kamfunga JS Kabylie madawa, kamfunga Fenerbahce madawa. Yaani mechi nyingi sana za Afrika anafanya ujanja ujanja. Sasa ujanja wao washatoka. Yeye ndio maana anao ujanja huo wa madawa, wachezaji kuchoma sindano, ndio hichi kinachotokea sasa hivi. Wote washaenda shimoni. Wachezaji washaenda shimoni, washachoka. Na Yanga kuambia kweli hawataki. Na sisi tutawaambia ukweli.
Yanga ukweli hawataki kuambiwa ukweli. Yanga ukweli Tanzania hawataki. Wao wanaamini bado wana timu bora. Timu bora ukaa na majina mengi. Lazima ujifunze kwa mwenzako. Kama usize kwa mwenzako anatumia kitu gani? Hicho Yanga hataki. Ndio mpira Tanzania, ndio ulivyo mpira Tanzania. Hawezi kuendelea.